Kuna baadhi ya wanasimba mimi nawafahamu na wengine wanafahamu mpaka mimi ninapokaa, na kuna wengine wakishinda wanasimba simu zao hazikauki kunipigia. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu kama akiamua kuleta msiba Kongo basi aulete na Tanzania.
Eh?
Kama akiamua kuleta msiba Tanzania basi aupeleke na Kongo.
Akitaka kuileta furaha Tanzania.
Nenda kaangalia weekend iliyopita, mimi nilimwambia Bato, weekend hii weekend inokuja ndio itakuwa mwisho wa madeni ya maafisa habari. Bato nimesema sikusema? Nani afisa habari umemsikia anasema na wadai Simba na wadai Yanga? Bi maana zile stories zimefanyaje? Lakini kama akitokea mmoja kafungwa mmoja kashinda, kesi zinarudi upya. Kwa hiyo Mungu wa Yakubu, Mungu wa Yohana, Mungu wa Musa, kama akiamua kuleta misiba basi aupeleke jirani na upeleke kwako.
Masimango yanaendelea. Ila akiutaka kupeleka wema huko afu huko akaweka ubaya.
Huku alete wema. Kama akiamua kupeleka wema Kongo, na huku pia tulete wema.
Akileta wema Tanzania.
Kule Kongo pia apeleke wema. Lakini kama anaamua kupeleka wema sehemu moja, basi ajue Watanzania tutajigawa. Ajue Watanzania tutashindwa kusalimiana. Shehe, watu wa Simba wanakera.
Eh?
Watu wa Simba wanakera. Mimi nimemwambia mzee wangu, kama ikitokea mwana Simba anakuja kuposa nyumbani kwetu, usipokee posa yake.
Eh? Shakuwa hivyo tena.
Ndiyo.
Nakuwa na msimango hiyo.
Na wajua wana Simba ni watu ambao hawana ustumilivu wa maneno. Ni watu ambao wanavuka mipaka kwenye kuzungumza. Lakini yote kwa yote, Waswahili wanasema ukijiombea dua nzuri na wewe basi jirani yako pia muombee.
Kwa hiyo unaombea Simba apate matokeo.
Na waombea Yanga apate matokeo, lakini jirani yangu pia namuombea apate matokeo.
Itakuwa tamu kweli kweli.
Itakuwa nzuri?
Ila mmoja akiumia.
Haitakuwa nzuri.
Sasa mimi nataka kujiuliza kitu kimoja, lakini jibu lake mpaka leo sijalipata. Kama hivi hali ya hewa ndivyo ilivyo kwa Young Africans. Kila utakayemgusa leo hii ukimwekea kipaza anakikimbia. Si rais wa Yanga, si msemaji wa Young Africans na wala si wachezaji wa Young Africans. Ikatokea kule Kongo wakakitibua tena. Si ndo mtaanza kuleta na security pale pamoja na jeshi la polisi lianze kuwalinda?
Mungu apishie mbali. Lakini mimi naamini uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tunaamini Mungu ndo mwenye kutoa na Mungu ndo mwenye kuchukua. Lakini Mungu anaweza akaamua mja wake kumpa dhiki mpaka anaondoka kwenye dunia.
Maamuzi.
Lakini Mungu huyo huyo anaweza akaamua kuwapa waja wake furaha mpaka mwisho anaondoka kwenye dunia. Mimi siombei kule tupatia matatizo, ingawa inawezekana.
Na unayaona kwa Yanga hii.
Sijui umeelewa vizuri? Sababu Mungu ndio mwenye kuleta kila kitu na anaweza kukuletea wewe tangu kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako. Inawezekana kuna watu wanaamini matatizo ya Yanga yameisha baada ya mechi ya MC Alger. Lakini kama Mungu anasema nyinyi bado.
Na nyinyi mnaamini bado.
Wewe ndio umesema.
Bado.
Lakini mimi naomba kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu sisi kama wana Yanga atuondolee dhiki kule Kongo.
Eh?
Shehe, hatutokaa huku. Tutashindwa kusalimiana.
Aha. Nikuulize kitu kama utanijibu jana.
Sema
Nimepita jana kwenye kurasa za TP Englebert Mazembe na kuna miongoni mwa watu ambao wako huko, wao wanachokidai ya kwamba kila mchezaji mmoja badala ya mchezo wa Yanga kumalizika, tajiri Moise Katumbi amewaambia vijana wake baada ya kufungiwa kusajili, baada ya mchezo wa Young Africans wakipata matokeo, kila mchezaji ataoga noti. Kwa hamasa hii, kwa motisha hii, kwa Young Africans hii, na watu wamewekewa mzigo, unadhani unaona kile kinaweza kikawafaa dhidi ya klabu ya soka ya Yanga pale Lubumbashi?
kwanza lazima tukiri bajeti ya timu za Tanzania ni tofauti kabisa na TP Mazembe. TP Mazembe wana bajeti kubwa sana.
TP Mazembe wana investment kubwa sana katika nyanja zote, ndani ya uwanja mpaka nje. Sio jambo la kushangaza kwa tajiri wao kuweka masa kubwa namna ile. Lakini pia niseme kama mwanzo nilivyosema, ukimtaja TP Mazembe unataja timu ambayo inashika nafasi ya pili kwa ubora na kwa mafanikio kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo inawezekana bila ya hamasa wakashinda TP Mazembe. Na inawezekana hata kama wamepewa hamasa wakafanyaje, wakafungwa. Ila muhimu sisi kama Watanzania tubaki kwenye dua na nini na sala. Ila nawaambia Watanzania wote wanaoshabikia Simba, wanaoshabikia Yanga na wadau wote wa mpira, mchezo wa Yanga na TP Mazembe ni mchezo mgumu sana kwetu.
Tufunge mada kwa hili kwa upande wa Young Africans. Unadhani mapungufu yako wapi na uongozi unabidi ulifanyie kazi ya kuhakikisha wanakwenda kufanya replacement ya wachezaji kwa ajili ya kuhakikisha msimu unaoenda kuanza katika dirisha dogo ama mzunguko buro raundi ya pili wanakwenda kufanya vizuri na kutetea kile ambacho walichokifanya msimu wa mwaka jana?
Marekebisho yameshaanza. Pongezi sana kwa viongozi wetu. Juzi ama jana umekwenda kushuhudia Patrick Israeli Mwenda ametambulishwa. Lakini hatutoishia kwa Mwenda. Kuna wachezaji wengi wazuri watakuja kwenye timu yetu. Na hili jambo mimi niliwahi kulipigia kelele sana. Baadhi ya watu ambao uelewa wao mdogo kwenye football, wao wakaona kama vile mimi naitukana taasisi ya Yanga. Unajua kuna wakati mwingine baba inawezekana akaisahau familia yake kwa miradi ya nje. Inawezekana baba akasahau majukumu yake kwa sababu amekutana na mwanamke wa nje. Lakini mimi nilikuwa najaribu kuwakumbusha viongozi wangu, kuna baadhi ya maeneo tunahitaji marekebisho, na moja ya eneo nilitaja eneo la fullback namba 2, ambao kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Engineer Hersi amenisikia, ametatua hilo tatizo. Kweli sio kweli? Amekwenda kumleta Patrick Israel Mwenda. Hakuletwa tu kwa bahati mbaya, ameletwa kwa ushawishi wake ndani ya uwanja. Kuna watu wanasema kwa nini Yanga amesajili wachezaji kutoka Simba? Kwa nini Engineer Hersi anachagua wachezaji ambao wamechezea Simba? Mimi niwaambie, hao Simba wenyewe walivyomchukua Patrick Israel Mwenda walitambua ubora wao. Lakini Simba hawakuwa na uwezo wala uthubutu wa kumwacha Patrick Israel Mwenda. Kuna mambo ya imani za kishirikina ndio zimemfanya Mwenda afanyaje? Aondoke ndani ya timu. Unajua wewe Bato nilishai kukwambia, hakuna timu hapa nchini Tanzania inaongoza kwa uchawi kama Simba. Bato nikwambia sikukwambia? Kweli sio kweli? Nani anakataa kwamba Simba ina imani zaidi za kishirikina? Nyinyi waandishi wa habari ndio mliotuletea ushahidi kutoka South Africa kwamba Simba ndio imewasha moto katikati ya uwanja. Kweli sio kweli? Tunauliza, timu inaruhusiwa kuwasha moto katikati ya uwanja
Ni hamasa tu.
ndani ya dakika 90? Unasema hamasa
Mbona watu waliwasha la Ahli pale?
mkiwa mchezo unaendelea? Acha mambo yako wewe.
Unataka kupinga?
Lakini niseme Patrick Israel Mwenda